Ni katika mashindano ya wasichana baina ya vyuo vikuu yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Rongo, kaunti ya Migori. Wanafunzi wa chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa TUM wanadai kutelekezwa na usimamizi wa chuo hicho wakati wa kushiriki mashindano ya wasichana baina ya vyuo vikuu. Wanadai kupewa shilingi 2,000 pekee kama gharama ya usafiri na malazi.
Pesa tulipewa ni kidogo sana, haiwezi tu accommodate. Since tulikuja Thursday tulipewa 2K. All along from Mombasa to Migori. Utakula Mtito Andei, utakula Narok ili ufike hapa. Na hiyo ndio pesa ya accommodation, hiyo ndio pesa ya food na place ya kulala, I mean.
Tumetoka with 2000 shillings. So 2000 shillings, for heaven's sake, really. Niambie, ukule, ulale, tena ukikuja hapa Rongo University you survive for it. Haiwezekani.
Wanaongeza kuwa kilio chao cha kutaka usaidizi kimefika katika masikio ya NTA na hata wengine kukosa usaidizi baada ya kuumia wakiwa michezoni.
Okay, nimejaribu kupigia sports secretary but nimepata simu yake kwa mteja. So tukapigia the president. So the president naye kitu fani hajui hata kama kuna sports.
One of the student is out of sport. Ako kwao, aliumia on Friday morning. Ameraise complain, hakuna haiwezi fika mahali. Imebidi aende kwa mzazi, anatibiwa na mzazi.
Upande wa chuo unajitetea na kujiondolea lawama na kusema kiasi walichopewa wanafunzi na kutia sahihi ndicho kilichopatikana na hakuna jingine wangefanya.
I don't have any money. The truth is that everybody was given what I was supposed to give them, and they signed for it.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.